Naitwa Lofty Matambo, karibu kwenye taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Vimbwanga haviishi duniani. Sinema ya bure ilizuka katika eneo la Mbale, kaunti ya Vihiga, baada ya afisa mmoja wa polisi kujipata pabaya alipokuwa kwenye tendo la ndoa na mpenzi wake wa kando. Wawili hao walishindwa kuachana na ikawabidi kupiga mayowe ili kuomba usaidizi katika gesti walimokuwa wakijipa raha wenyewe. Inadaiwa kwamba mume wa mwanamke huyo aliyetambuliwa kwa jina la Jacqueline mwenye umri wa miaka 24 walikwenda kwa mganga ili kumkomesha mpenziwe aliyemshuku kwamba yuacheza nje.
Alikuwa na shida na mke wake kumsumbua na mambo ya usharati. Nikamwambia vile umefika hapo utasaidiwa, na namba yangu ulipata namna gani? Akasema kuna mtu ambaye mwenye alimpea hiyo namba kutoka Kisumu, mwenyewe anatoka Homa Bay County. Kwa hivyo nikamwambia vile umefika hapa kwangu, hapa ndio mwisho wa kila kitu, nitakusaidia, lakini kuwa kama tumeelewana kuhusu kifedha ambayo nitakuwa nataka, nitakusaidia. Tukaelewana, akasema nipee wiki moja niende ning'ang'ane nitafute hiyo pesa.
Ako na tabia ya kutoka, mara ukimpatia pesa anakuambia eti naenda kusalimia mama nyumbani, na akienda nyumbani anakaa siku 3. Kama venye sasa nimempata hivi, ametoka on Friday. On Friday venye alitoka, lakini nishakuja kwa daktari. Daktari akaniambia wewe nipatie kitu kama 4 days, utapata matokeo yako, utamwona mke wako venye anatembea. Sasa venye nilifika jana Kisumu, kwa sababu mimi natoka Kindu, venye nilifika Kisumu daktari akaniambia sogea, wewe kuja tu. Nikakuja mpaka hapo nini hapa mbali penye yupo. Sasa akaniambia hebu kimbia uende sehemu fulani, nasikia sauti, vitu zangu zinaambia eti huyu mwanamke ameshikwa. Sasa hebu enda ushuhudie, kama ni yeye uniambie. Yenyewe nilivyoenda hapo nikafika nikachungulia kwa dirisha. Nikamuona kabisa, nikahakikisha ni yeye. Unaona? Sasa daktari aliniambia nikiwapata yeye ndiye ako na uwezo wa kuwatawanisha.
Heshimu tu wife ya mtu, si ati uone wife ya mtu unataka tu kila kitu, unaona hey, yaga iko smart unaweza ipando pana bana jo, hata hebu ona jo.
Tunasikizianga kwa redio, leo tumeona watu wameshikana. Hey. Tumeona.
Wamekuwa hapo siku 3. Ya, sasa leo ndio hiyo kitu imefanyika. Amenaswa. Ye, akikula kuku ya wenyewe. Ye, kutoka Sunday amekuwa akikula tu hiyo kitu tu vifiti tu. Sasa leo asubuhi jamaa alienda pale kwa ile Kamjuna.
Anasema ni karao.
Nasikia tu ni karao. Sasa hatujui vizuri lakini tutajua tu.
Naam, ni kisa cha nyuki kukwama mzingani. Sijui ni taarifa ya kuhuzunisha ama ni ya kuchekesha, lakini wewe utakuwa